Subscribe The Third TV.
Birthday ya Zuchu bwana, walienda zao South Africa na siku ya jana niliweza kuwaletea hapa video Diamond Platnumz akiwa yuko na Zuchu kwa South Africa. Kikubwa ambacho nilikuwa najiuliza kwamba hivi hakuna uwezekano wa Zari kukutana na Zuchu? Finally there they are, wamekutana na hapa Zuchu akiwa nyumbani kwa Zari Hassan. Na good thing ni kwamba baby daddy wa Zari amekutana na mume wa Zari wa sasa hivi, na wakati huo huo baby mama wa Diamond Platnumz amekutana na girlfriend wa Diamond wa sasa hivi ambaye ni Zuchu, na wenyewe wana show love kama ambavyo mnaona, wanajisnap, wanaposti mambo kama hayo, wanapiga story wanawake kwa wanawake huku, wanaume kwa wanaume kule, which is watu hawakutegemeaga hii kitu kuja kuwahi kutokea. Tumezoea kuona kwamba mara nyingi kuna kuwaga na ugomvi baina ya watu ambao wanakuwa wameachana, ma ex yani inamaanisha kuna kuwaga kuna ngendembwe kibao, hawatulii. Lakini hapa bwana tunaona wakiwa wamechill, wako wote wanapiga story, kila mtu na wake. Yaani kiufupi ni kwamba maisha mazuri sana haya, maisha ambayo watu wengi wanatamani kuwa nayo, lakini ndio hivyo, haiwezekani. Lakini dada yako hapa Mange Kimambi, yeye yuko negative na ameweka wazi hilo kwamba yeye hajui kwa nini yuko negative na hii issue, hajui kwa nini yuko negative na hii amani na huu upendo ambao unaendelea hapa, lakini yeye anachoona tu ni kwamba yuko negative. Na kubwa kuliko ametufungulia code Mange Kimambi juu ya hiki ambacho kinaendelea hapa. Of course mwanzo niliwahi kuwaripotia kwamba kuna kipindi ambacho kinaendelea kurekodiwa kinachokwenda kurushwa Netflix, na katika hiko kipindi Zuhura ama Zuchu pia ameingia. Na hiki kipindi last time alikuwepo Zari pamoja na Diamond Platnumz, lakini this time watakuwepo wote wanne, yani Zari, Zuchu, Diamond na huyo mume wa Zari wa sasa hivi. Sasa Mange maoni yake anasema hivi: This is not going to end well. Mtakuja kuniambia. Zari na Diamond wanatengeneza storyline ya show yao ya Young Famous in Africa. This is just content ya show yao. Kuna watu wawili hapo, this will end in premium tears. Mtakuja kuniambia. Kuna mtu ataanzia na kuishia hiyo hiyo season 3, season 4 atapokewa na mwenzie. Mtakuja kuniambia. Sorry kwa kuwa negative Nancy. Sasa mimi binafsi kiukweli hapo Mange sijamuelewa, kwa sababu sijui anawaombea mabaya in real life ama ameona kwamba ama anajua kitakachokuja kuhappen katika story ambayo itapelekwa huko Netflix. Mimi na wewe mpaka sasa hivi hatujaelewa, lakini sisi tunachojua ni kwamba Zuhura ameenda South Africa, amefanya birthday na vile vile amekutana na Zari the Boss Lady. So hii ilikuwa ni siku ya birthday ya Zuchu kwa wale ambao mlipitwa na hamkuiona ama hamkuona ile video ambayo nilikuwa nimewapostia. So hivi ndivyo ambavyo ilikuwa. Diamond alikuwa yuko Bennett na mwanadada Zuchu, madeko kama yote. Kiukweli Zuchu alikuwa yuko emotional mpaka kufikia hatua ya kumwaga chozi. Lakini sasa kitu ambacho pia kimekuwa kikinisumbua kidogo ni juu ya muonekano wa Zuchu kuanzia juu mpaka chini. Mara nyingi watu wamekuwa wakimsema Zuchu sana juu ya muonekano wake, outfit ambazo anapenda kuzivaa. Sizungumzii muonekano wa mwili, nazungumzia outfit ambazo Zuchu amekuwa akipenda kuzivaa. Last time alienda kufanya show na akasema begi lake la nguo limepotea, so akapanda stejini na nguo ambazo raia hawakuzielewa kabisa mpaka ikawa gumzo. Lakini this time katika siku yake nzuri kabisa ya birthday ambayo pia anakwenda kukutana na mke mwenzie, alafu anavaa kikaptula ambacho anakunja juu kama wale watoto wa zamani ambao wanaendesha maringi. Bwana, jasho zikiwa miminika. Zuhura, hata kama ni fashionista, hata kama ndio mambo ya fashion, lakini sometimes you have to see uko wapi na nani, unafanya nini. Si kila siku unavaa nguo za stejini bana. Kuna nguo za kuvaa ukienda vacation na bebe kama hiyo ambayo amevaa hapo. At least ni nguo ambayo inaeleweka, au sio bwana? Imekaa kiheshima, kiadabu, lakini pia iko sexy. Lakini pia ukiachana na hiyo, kuna nguo nyingine pia amezivaa ni nzuri tu, nguo ambazo mwanamke anavaa hasa hasa akiwa na mtue. Lakini sasa hizi nguo nyingine ambazo anakuja kutuvalia kama anakwenda kucheza mdundiko, inakuwa so kweli bana. Achilia mbali outfit ambazo amezivaa, turudi sasa kwenye nywele ya Zuchu. Jamani Zuchu, birthday yako ni siku yako muhimu sana. Make sure kila kitu ambacho unakifanya umekifanyia research kwanza. Je, ulifanya research kujua kwamba hiyo bleach kichwani huko ama mablonde hayo na rangi yako ya uso vinaendana ama itakuja ku affect tu hapo?
Kwa sababu kabla hujaweka rangi yoyote kwenye mwili wako, make sure hiyo rangi na wewe mnaendana. Sasa hii bleach huku kichwani shoga yangu, alafu nywele zenyewe unaona zilivyo jamani, kweli. Ah bwana Zuchu umetuangusha sana hapa. Ukiangalia kwa karibu hapo utagundua kwamba kiukweli kwenye nywele hapa Zuchu ametuangusha. Sasa I don't know kama yeye mwenyewe hakujiona alipotoka. Je, hawakumshauri ama ni mbishi ama ni kitu gani? Kwa sababu hapo kilichobaki ni kutia bleach kwenye nyusi tu ili afanane na nani. Kuna dada mmoja ndo zinakuaga mambo zake hizi, anaitwa anyway nimemsahau, lakini ni modo wa Rihanna huyo ndo anakuaga na mambo kama haya, lakini yeye anaendana na ngozi yake na nywele zake waga zinaendana. Lakini sasa shoga yangu, nywele haina relaxer. Unajua sometimes haya marangi rangi haya, at least nywele ikue relaxed ndio unaweza ukaweka marangi rangi na watu wakakuelewa. Lakini tofauti na hapo, kiukweli nywele itakuwa inaonekana kama katani fulani hivi ama kama umebandika ugali kichwani, so muonekano unakuwa sio mzuri kabisa. Washauri wa Zuhura, madesigner wa Zuhura, mimi sijui hata wanafanya kazi gani. Noel alikuwepo yupo katika huu msafara. Of course ameenda huko South Africa na Diamond, na pia yeye ndo anamvalisha valisha Zuchu I hope. Lakini sasa ina maana kweli haoni hizi ngendembo ambazo zinaendelea, ama yeye ndo anampatia Zuchu hizi idea za kuvaa hivi, kwa sababu Noel tunamjua ni mzee wa vinjunga. Sawa, alimvalisha crop top Diamond Platnumz, Noel huyo hapo. Alimvalisha Diamond crop top katika show. Na sasa hivi anamvalisha mabwanga, lakini amefika mbali zaidi na kumtia mabrichi kama hivyo Zuchu jamani kwenye nywele. Ah bwana we. Noel hata kama ni udesigner ustylish so hivi bwana. Kuna wakati ambao mtu unatakiwa kuwa classic na kuna wakati ambao mtu unatakiwa kuwa crazy. Sasa Zuchu anashindwa kutofautisha moments za kuwa crazy na moments za kuwa classic. Kuna moments kama hizi ni unatakiwa uwe classic lady. Alafu kuna zile moments za stejini, kwenye mapati, kwenda vidimbwi. Zile ukiwa crazy hakuna atakayekushangaa kwa sababu uko mahali sahihi kwa wakati sahihi na watu sahihi. Lakini uko huku sehemu kama hizi ambazo kuna watu utakutana nao huko kwenye mavacation, wanakuheshimu, wanakuona na mionekano ya design hii, wanakushusha my dear. So I hope next time Zuhura ama Zuchu atakuja kufanya kitu cha tofauti kidogo na kujua kutofautisha kwamba hapa nakwenda kanisani ama hapa nakwenda msikitini natakiwa kudress hivi, hapa nakwenda club natakiwa kudress hivi, nakwenda vacation na bebe natakiwa kudress hivi. Akishajua hivyo tu atakuwa amemaliza kila kitu. Lakini all in all ni kwamba Zuchu mambo ya fashion kiukweli anajua. Mi binafsi napenda sana muonekano wake mara nyingi akivaaga na kamwili kake mwenyewe kadogodogo, basi we anapendeza katika kila nguo. Lakini sasa umuhimu ni mkubwa sana katika kujua nguo ipi avae wapi, akiwa na kina nani hivyo. Japokuwa tumeona baadhi ya picha ambazo amejitahidi kidogo kujistiri akiwa kwa viongozi. Of course hiyo ilikuwa ni lazima iwe hivyo, huwezi kwenda ukiwa ueleweki mbele ya viongozi kuperform. Lakini huku kwingine I hope kila kitu kitakuwa sawa. Jiandaeni na Young Famous in Africa, mtamuona Zuchu na Baby wa Zari the Boss Lady. Mimi sina la ziada, bye bye.